Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Tambulisha engineer. Hao unaoona mbele. Umesema kila mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke nyuma. Ndio maana umeona sijaanza na wanaume. Mi comedians wote ni marafiki zangu, ni washikaji, ni ndugu. Tunafanya kazi katika level hiyo. Ningetamani wote wahusike kwenye jambo hili. Lakini kwa sasa nimeanza na mama kwa sababu moja tu. Ni mtu ambaye naamini anaweza akaliongelea jambo langu vizuri kuliko mtu mwingine yeyote. Na nilikuwa natafuta mdada, binti ambaye Watanzania kwanza wanatakiwa wamwamini, pili wanatakiwa wampe nafasi ya anachokizungumza waone kama kina make sense. Nimemweka Naila Manga kwa sababu natamani ile thamani ya nyumba, thamani ya kila kitu ionekane pia kwake. Kwa leo nawatambulisha kama ambassador kabisa wa kwanza.
Why not nani?
Nani?
Asma.
Asma.
Asma ambaye ulianza naye kazi. Huyu ana miezi mitatu sasa hivi cheka tu.
Asma. Sasa kama ulivyosema, mimi lengo langu ni kusupport. Ukiangalia Naila ndo anakuwa kuanzia kwenye numbers na kila kitu. Kwa hiyo ukimassociate kwenye vitu baadhi inamsaidia kukua zaidi. Asma tunaweza tukamrank. Asma ana endorsements kubwa bwana. Ana endorsements za kutosha. Kwa hiyo tukienda tukumuongezea Asma tukamwacha huyu, kuna siku watu hawatomwamini kumpa kazi. Lakini ili wamwamini wanatakiwa waone kuna kazi anazifanya kwa uweledi. Kwa tunampa sisi wa ndani, tunampa kama sehemu mojawapo ya kumtangaza watu waamini na wampe kazi. Ndio maana tunamchagua mtu kama Naila Manga. Kwa hiyo price bwana, nikasema kabla sija
Kabla hujataja price, niwaambie huyu ni mtoto wa bilionea. Damu ya kiaya mwilini. Hawezi kuleta price za njanja za kukamua. Yaani yeye sana sana anarudisha gharama na faida kidogo ili asonge mbele kununua viwanja vingine. Kwa hiyo yani Watanzania wasiogope, kwa price hapa itakuwa affordable kabisa. Kila mtu atanunua majengo atakayokuwa anajenga kijana.
Bilionea kaishasema.
Ndio.
Hiyo bilionea kaizungumzia. Julius, hebu njoo kwanza ndugu yangu.